Mwanamuziki Harmonize kwa sasa hivi namuonea huruma sana.
Ndio.
Ni mwanamuziki ambaye kwa kipindi hiki anapitia kipindi kigumu, hasa katika mahusiano ya mapenzi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Harmonize anapitia katika wakati mgumu mno,
Mhm.
hasa katika wakati wa kipindi hiki kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Harmonize anampenda mno Kajala,
Mhm.
lakini Kajala bado hajamuelewa Harmonize.
Lakini bado
Hajamuelewa Harmonize.
hajamuelewa.
Na mimi nadhani
Mhm.
sijui kuna shida gani, sijui kuna nini ambacho Harmonize amepewa na Kajala.
Ndio.
Kwa sababu sio hali ya kawaida kwa star mkubwa kama Harmonize mpaka kipindi hiki kuwa analilia mapenzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani unaonyesha kabisa ana uchungu, yuko kwenye mawazo, stress zimemkaa kichwani kwa sababu ya mapenzi.
Okay.
Kaka, hili jambo la kushangaza.
Mhm.
Wapo mastaa wakubwa duniani na Tanzania ambao huwezi kuona wameweka hasa hadharani mahusiano ya mapenzi ya kwamba anapitia kipindi kigumu kisa mapenzi.
Mhm.
Lakini kwa mwanamuziki Harmonize hafichi hisia zake za kuhusiana yeye na namna ambavyo anapitia katika mahusiano ya kimapenzi.
Mhm. Ndio. Ndio.
Hili ni tatizo. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye namsupport sana Harmonize kwenye mziki wake.
Mhm. Ndio.
Lakini Harmonize mapenzi yanamferisha, yanamkwamisha, yanamfanya ashindwe kufocus kwenye kazi, anakuwa anamuwaza Kajala.
Mhm.
Juzi ameweka kwenye Insta story kwamba jamani, kuanzia sasa hivi sitaki kupenda tena, sina mwanamke, sitaki tena hayo mambo.
Mhm. Mhm.
Leo kaposti tena kwenye Insta story, kakaa na mawazo anafikiria. Kaka, huyu mtu mapenzi atamuua. Huyu mtu abadilike,
Mhm.
afocus kwenye mziki. Diamond hajui kupenda yule jamaa, hapendi.
Ndio. No, ajui.
Diamond alishapenda miaka hiyo.
Ah.
Diamond alishaumizwa na akina Wema Sepetu. Diamond alishaumizwa na akina Penny miaka hiyo ya nyuma huko.
Mhm.
Diamond kawa sugu sasa hivi.
Ah, kwa pale kwa
Diamond kawa sugu sasa hivi, hapendi.
inakuwaje kwa Zuchu?
Diamond sasa hivi anakwambia kwamba tumalizane, tukutane tumalizane, kila mtu aende na zake. Harmonize kinachomkwamisha muda mwingine asiende mbele,
Mhm. Mhm.
hajui kumalizana.
Unasema?
Harmonize anapenda.
Ah.
Mara nyingi nasema hawa dada zetu ambao wanawapenda hawa wasanii wakubwa hawapendi kwa sababu wana mapenzi nao.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi wanakwenda kwa sababu ya ustaa. Diamond waliwastukia mapema, akajua hawa mimi hawanipendi, hawa mimi wanakuja kwa sababu ya umaarufu nilionao, wanataka na wao wapate jina kupitia mimi,
Mhm. Mhm. Ndio.
wanataka na wao wapate followers kupitia mimi, niwapeleke sehemu moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini kwa Harmonize bado anarudia makosa yale yale.
Mhm.
Kila siku mara anamlilia Kajala, kila siku mara anamlilia nani. Hili ni tatizo. Wenzie wenye akili wameshastuka.
Mhm.
Kuna kipindi fulani tulikuwa tunamuona Haji Manara alikuwa anaweka ukaribu na Diamond Platnumz.
Mm.
Watu wakajua anafanya nini. Diamond kamfundisha mbinu chafu Manara. Unaona Manara anachokifanya sasa hivi?
Unasema?
Manara unamuona anachokifanya sasa hivi?
Sema Diamond kafanyaje?
Kamfundisha tabia chafu Haji Manara. Yaani anapita mule mule.
Mhm.
Umeona Jux huyu kaoa?
Eh.
Anafika Diamond kaoa. Yule Priscilla usidhani kama akizungua Jux utamwona atakaa. Nakwambia wanaambukizana.
Unasema?
Lakini Harmonize na wenzie wanaenda mbele. Harmonize yeye anakaa na mawazo, kinachotokea sasa hivi anaenda kuimba nyimbo na kina Meja Kunta, mara kaenda kuimba nyimbo, yani anashuka.
Eh. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hajapewa mbinu sawa sawa, mbinu hazijamkolea Harmonize.
Hapa katika vitu vyote ambavyo Diamond kamfundisha Harmonize, hichi kipengele hichi cha kuhusu kwenye mapenzi hapa, nadhani Harmonize hajafundishika vizuri.
Aha. Mhm. Mhm. Ah, hajaikanyimwa.
Inawezekana alifundishwa lakini hajapokea vizuri.
Ah, okay.
Kaka, kwa namna Harmonize mziki wake
Mhm.
Ndio.
Angekuwa mtu ambaye akili yake imefocus, imetulia vizuri, sio mtu wa kuwa hapa.
Unasema?
Harmonize sio msanii wa kuwa hapa. Ni msanii mzuri mno.
Anakwambia narudi nyumbani kibongo chake.
Jamani, huyu ni msanii wetu, mimi nampenda sana Harmonize. Lakini kuna muda badala ya kwenda mbele anajirudisha nyuma.
Ndio.
Mambo yake. Mara Kajala anashindwa kuwakaa akafocus kwenye kazi nzuri, anafocus kwa kwenye kuwaza wanawake tena wenye mizigo.
Ndio.
Wakina Kajala, sijui wakina official Queen, sijui Queen nani huko, sijui wakina nani. Kaka watamuua hawa.
Ndio.
Aachane nao wafanye kazi. Asimuone Diamond kuwa na Zuchu, asimuone mpumbavu.
Ndio.
Ajitafakari, atafute mwanamke wake wa kawaida, afanye mziki wake na maisha yake. Leo hii amekuwa msanii ambaye anafanya kazi kwa stress. Kaka, mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwa stress, sasa msanii utamuona anakurupuka.
Ndio.
Unaweza kumuona Harmonize juzi kati katoa nyimbo na Rude Boy. Nyimbo ile hata video haijatolewa, nyimbo nzuri sana. Haijatolewa, kashaingia kwenye collab na Meja Kunta. Haijatolewa, kuna kanyimbo kengine kafanywa collab. Kaka, hivi vitu vinamshusha. Msanii mkubwa kama Harmonize kuna muda lazima uwanyime collab hawa ma underground. Sio, unaelewa?
Ndio.
Hawa wasanii wachanga kuna mwingine lazima utulie kwanza, focus na vitu vyako. Sio wewe msanii mkubwa, wasanii hao wadogo wadogo muda wote wao una uwezo wa kukupata. Yaani msanii akiona kwamba mimi naweza kumshikisha Harmonize muda wote naweza kumpata.
Ndio.
Hivi Diamond anaweza kumshikisha Grace Rice, Platinum, Simba.
Sio mchezo.
Kumpata tu sio mchezo, mpaka kutake yeye, sio wewe umtake. Lakini kuna muda fulani Harmonize anajishushia brandi mwenyewe. Anatakiwa abadilike.
Ndio.
Na mimi naomba Kajala asikubali. Yaani azidi kukaza hivi hivi ili mradi akomae kwenye akili, afanye vitu vya msingi.
Okay.
Juzi tumemuona msanii mwenzake Rayvanny. Rayvanny ni msanii ambaye unaweza ukaangalia Tanzania hapa ni kama hayupo.
Ndio.
Unaweza ukamuona Rayvanny kama msanii ambaye kwa sasa hivi ameshuka kimziki, lakini Rayvanny kimataifa ana shine. Juzi kaenda kupiga show Sudani ya Kusini, umeona bara lake? Kaenda kujaza uwanja, watu wametapika Rayvanny.
Ndio.
Msanii Mbosso, huyu Mbosso katoka Wasafi juzi. Mbosso sasa hivi ukipita kwenye digital platform Afrika Mashariki ndio msanii kinara. Yaani sasa hivi ukizungumzia msanii namba 1 Tanzania, unamzungumzia Mbosso.
Na atakuwepo kwenye fainali.
Na katika wasanii ambao wamepita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, ambaye kazishika zile kanuni za mahusiano vizuri, za wanawake uishi nao vipi, Mbosso. Na ndio maana Mbosso ana shine, ana wini. Mbosso unajua ana watoto wangapi? Mbosso ana watoto zaidi ya 7.
Unasema?
Mbosso ana watoto zaidi ya 7, kila mtoto ana mama yake. Mbosso huyo.
Aha.
Yaani yake mtu akimzingua anamweka pembeni kipya. Juzi kasema yuko single tena. Mbosso bana, Mbosso. Mbosso muuni sana. Yule kazidi.
Ah,
Mbosso kapitiliza hadi kamzidi hadi Simba. Mbosso kapitiliza.
anachapa anaondoka.
Sio kuchapa kwa anajua kwamba hawa mimi hawanipendi.
Okay.
Kaka, leo hii mimi nina mke wangu. Nimekutana naye mke wangu kwenye maisha ambayo sijatoboa.
Aha.
Kanipenda hivi nilivyo.
Ndio.
Hata siku nikitoboa nitamheshimu
Okay.
kwa sababu hajapenda kwa umaarufu wangu wala pesa zangu au kitu chengine huko.
Ndio.
Lakini wale wasanii wakubwa kama akina Mbosso, akina Diamond wanajua huyu mwanamke ananifuata mimi kwa sababu mimi star, ananifuata mimi kwa sababu hela, na ndio maana yule akishakula akishamaliza zake kakufungia vioo kwa sababu anajua. Au wewe si hujatoboa wewe? Si una mke? Mke wako kakupendea nini? Si hauna hela?
Ila nipenda mimi ni
Kakupenda wewe. Wewe kama wewe. Hata ukitoboa utamuheshimu.
kweli kabisa.
Lakini wale hawawezi kuheshimu sababu wameshajipata.
Sasa Harmonize anashindwa kujitambua. Akiingia kwenye mahusiano mwanamke kidogo kamnunulia gari, kwenye mahusiano kidogo kamjengea nyumba, anajikuta yeye anaumia, eti anakea sana Konde Boy.
Ndio. Anapenda kupitiliza.
Kwa anajikuta yeye anaumia, wenzie wananufaika. Sasa kwenye hili ajitafakari Konde Boy, bila hivyo atapotea vibaya. Bila hivyo Konde Boy tutamsahau. Tunampenda msanii wetu, lakini bila hivyo tutamsahau.